Karibu tena mtazamaji. Serikali ya Kenya imetangaza rasmi uamuzi wake wa kuuza asilimia 15 ya hisa zake kwenye kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kwa kikundi cha mawasiliano barani Afrika Vodacom kwa thamani ya shilingi bilioni 244.5. Uuzaji huu unaifanya Vodacom kuwa mbia mkuu wa hisa za Safaricom kwa sasa. Waziri wa Fedha John Mbadi amesema kuwa mapato ya uuzaji huu yatatumika kuendeleza miradi ya miundombinu hapa nchini kama vile nishati, barabara, maji na viwanja vya ndege. Wakati hazina ya kitaifa imepongeza shughuli hiyo ambayo iko chini ya idhini ya udhibiti kama hatua muhimu katika hatua ya serikali ya kukusanya mapato yasiyo ya kodi. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameukosoa mkataba huo.
But it's not that we are desperate. We have just seen an opportunity. If we can get money well in advance, upfront, to run activities, to finance our budget and finance infrastructure. By the way, this money, I have said, is going into infrastructure development. We are investing the money. We are converting one asset to another asset. So make no mistake, this is not a transaction that is going to lead us into getting resources which are going to be used for budget deficit support, that we are going to finance our budget deficit. No, far from it.
Lakini vile tumeona ni kwamba serikali imefanya uamuzi, badala ya kusimama na Wakenya wauze kampuni ya Safaricom kwa bei inayofaa, wameamua wauze Safaricom kama wimbo. Ni kama kuuza bure. Sasa tunaona serikali iko katika harakati ya kuuza hisa moja kwa kampuni ya kigeni kwa shilingi 34. In other words, the government is giving a discount from the past 5-year high wakiuza Safaricom. Lakini kwa sababu National Treasury iko na asilimia 35, wao ndio wanaamua vile watauza, sio wasimamizi.